Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wameweza kukitangaza kikosi bora cha hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine tumeshuhudia timu 16 zikipambana katika hatua ya makundi kutafuta timu 8 ambazo zitakwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Habari njema ni kwamba katika timu 8 ambazo zimekwenda robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club na Yanga Sports Club ni klabu pekee kutokea nchini Tanzania ambazo zimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali. Kwa mara ya kwanza Simba na Yanga wanashiriki hatua ya makundi kwa pamoja na kwenda hatua ya robo fainali kwa pamoja. Nafahamu katika timu 8 ambazo zimekwenda hatua ya robo fainali ni taifa moja ambalo limeingiza timu mbili ambalo ni Tanzania, wakimuingiza mnyama Simba na Yanga Sports Club. Kabla ya kwenda kukifahamu kikosi bora cha hatua ya makundi katika mechi ambazo zimeweza kuchezwa, basi kwa upande mwingine ngoja tuzifahamu zile timu ambazo zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali. Tunashuhudia kwa upande wa kundi A timu ambazo zimeweza kufuzu ni Mamelodi Sundowns katika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili ni TP Englebert Mazembe. Kwa upande wa kundi B aliyefuzu ni ASEC Mimosas katika nafasi ya kwanza, mnyama Simba akiwa katika nafasi ya pili. Kwa upande wa kundi C aliyefuzu katika nafasi ya kwanza ni Atletico Petro de Luanda, nafasi ya pili akiwa Esperance Sportive de Tunis. Na katika kundi D aliyefuzu kama kinara ni Al Ahly, nafasi ya pili akiwa ni Young Africans ama Yanga Sports Club. Sasa kwa kukuambia haraka haraka kwamba mnyama Simba katika hatua ya robo finali mpinzani wake ambaye anaweza kukutana naye anatokea kundi A ambaye ni Mamelodi Sundowns, ama kundi C ambaye ni Atletico Petro de Luanda ama Al Ahly. Kwa upande wa Yanga katika hatua ya robo finali anaweza kukutana na Mamelodi Sundowns au ASEC Mimosas kutokea kundi B ama Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola. Kwa hiyo robo finali ikichezeshwa, mpinzani wa Yanga na Simba tunaamini utakuwa umemfahamu kidogo kwa jinsi ambavyo tunaweza kuichakata video hii na kukuambia hapa. Sasa ngoja tukakitazame kile kikosi cha wachezaji 11 ambacho kimeweza kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kutokana na mechi ambazo zimeweza kuchezwa, basi kuna wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri. Uwezo wa mchezaji utaupima kwa namba ya magoli, utaupima kwa uwezo wa mchezaji kuzuia kama ni mlinzi, ama mchezaji kutengeneza nafasi kama ni kiungo. Kwa hiyo kuna nyota ambao wameweza kuonyesha viwango bora sana katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya msimu mwaka 2023 2024. Kabla ya kwenda kukitazama kikosi bora cha makundi, basi kama umefurahishwa na vilabu vya Tanzania viwili kufuzu hatua ya robo finali, like video yetu, tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani barani Afrika. Sasa fahamu kwa upande wa golikipa ambaye amechaguliwa katika kikosi bora cha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika ni Hugo Marquez. Hugo Marquez ni golikipa ambaye ameweka historia ya kuwa golikipa wa kwanza katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi kuondoka na clean sheet katika mechi 6 za hatua ya makundi, ambapo golikipa huyu anatokea katika klabu ya soka ya Atletico Petro de Luanda ya pale nchini Angola. Sote tunafahamu Atletico Petro de Luanda wameweza kufuzu hatua ya robo finali, na klabu hii imeweza kufuzu pasipo kuruhusu goli lolote ile. Historia imeweza kuandikwa na klabu hii ya Atletico Petro de Luanda. Kwa golikipa Hugo Marquez ndiye golikipa bora katika hatua ya makundi katika mechi 6 ambazo zimeweza kuchezwa na kila timu. Fullback namba 2 ameweza kuchaguliwa fullback wa kikosi cha timu ya soka ya Medeama kutokea Ghana. Hapa tukienda kumuongelea Kamaradini Mamudu. Kamaradini Mamudu licha ya timu yake ya Medeama kuondoshwa katika hatua ya robo final, lakini mchezaji huyu alikuwa bora sana katika ubavu wa kulia, na tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu amecheza mechi 6, katika mechi 6 ambazo amecheza amefunga magoli 2. Kwa hiyo CAF wameweza kumtangaza kama fullback bora namba 2 katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Eneo la fullback namba 3 amechaguliwa Mohamed Hussein Tshabalala. Sote tunafahamu Mohamed Hussein ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye amecheza mechi zote 6 za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika mechi 6 ambazo amecheza, mchezaji huyu amekuwa hodari sana katika kuanzisha mashambulizi bila kusahau kuzuia, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepiga tackling ambazo zilikuwa successful ama kukamilika katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mohamed Hussein katika mechi zake 6 alizocheza ametoa assist moja katika magoli 9 ambayo Simba wameweza kushinda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Mohamed Hussein amechaguliwa kama mbavu nambari 3 katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa center back namba 4 amechaguliwa center back Quinito. Quinito ni center back wa kikosi cha timu ya soka ya Atletico Petro de Luanda kutokea nchini Angola. Tunafahamu wote Atletico Petro de Luanda haijaruhusu goli lolote, lakini kutokana na uhodari wa beki huyu Quinito, ambapo mchezaji huyu tunaona alikuwa akifanya clearance nyingi za maana, kwa hiyo kupitia CAF wameweza kumtangaza kama center back namba 4 ambaye ameweza kuchaguliwa katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini eneo la namba 5 amechaguliwa beki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea Ibrahimu Hamadi Abdullah. Sote tumefahamu bora wa kitasa hiki Ibrahimu Abdullah Bacca, ambaye kwa upande mwingine amecheza mechi 5 kati ya 6 ambazo Yanga wamecheza, lakini alikuwa hodari sana wa kupiga tackling na kuweza kuwapiga washambuliaji wengi pini. Kwa hiyo Ibrahim Abdullah Bacca amechaguliwa kama center back namba 5 katika kikosi bora hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Eneo la kiungo namba 6 amechaguliwa Yani Sase. Yani Sase ni kiungo ambaye anatokea katika klabu ya Esperance Sportive ya pale Tunisia. Sote tunafahamu klabu ya Esperance Sportive imefanikiwa kusonga hatua ya robo finali. Mchezaji huyu amecheza mechi 6. Katika mechi 6 ambazo amecheza akiwa na Esperance amehusika katika magoli 3, yani akifunga magoli 2 na kutoa assist 1. Kwa hiyo tunaona CAF wamemtambulisha Yasin Sase, mchezaji ambaye kwa upande mwingine alikuwa bora sana na anatokea katika bara la Amerika ya Kusini akitokea Brazil. Basi Yani Sase ndiye kiungo bora namba 6 katika michuano hii mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi. Winga namba 7 amechaguliwa winga wa klabu ya soka ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri. Hapa tukienda kumwongelea Hussein El Shahat. Hussein El Shahat ni miongoni mwa mawinga wasumbufu kweli kweli ambao wameweza kuifanya Al Ahly kutinga hatua ya robo finali wakimaliza kinara katika kundi D. Hussein El Shahat tunaona katika mechi 6 ambazo amecheza amefunga magoli 3 na mengine yakiwamo magoli ya kuipa pointi klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Hussein El Shahat ameingia katika kikosi bora cha wiki akihusika na magoli 3 kama winga namba 7. Lakini kiungo namba 8 amechaguliwa Teboho Mokoena. Teboho Mokoena ni miongoni mwa viungo ambao wanatokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Ubora wa mchezaji huyu umejidhihirisha akiwa anapata nafasi katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, bila kusahau michuano mikubwa ya AFCON akiwa na taifa la Afrika Kusini. Teboho Mokoena ameingia katika kikosi bora cha wiki kama kiungo namba 8 akicheza mechi 5, tunaona amefunga bao 1 na kutoa assist, lakini ndiye ni mchezaji ambaye amepiga pasi nyingi kwa usahihi katika wale wachezaji wanaocheza katika eneo la viungo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yupo katika kiwango ama daraja la juu kweli kweli. Kwa Teboho Mokoena amechaguliwa kama kiungo namba 8 katika kile kikosi bora cha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mshambuliaji namba 9 ambaye ameweza kuchaguliwa katika kikosi bora cha hatua ya makundi ni Sankara Karamoko. So tunamfahamu Sankara Karamoko ni mchezaji ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas. Kwa sasa mchezaji huyu tunaona hayupo katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas na ameweza kuuzwa. Tunaona kwa upande mwingine ameuzwa katika nchi ya Austria. Lakini kuondoka kwake hakumfanyi mchezaji huyu kujumuishwa katika wale wachezaji ambao wamefanya vizuri katika hatua ya makundi. Basi fahamu mchezaji huyu tunaona mpaka anaondoka ASEC Mimosas alikuwa amecheza mechi 5 akifunga magoli 4 na kutoa assist 1. Kwa hiyo amehusika katika magoli 5 katika mechi 4 ambazo amecheza, na ukimwangalia ni mchezaji ambaye alikuwa akitokea benchi mara kwa mara. Kwa hiyo kwa sasa ndiye kinara katika orodha katika mabao hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na magoli 4. Kwa hiyo inamfanya mchezaji huyu kujumuishwa katika kikosi bora cha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kiungo namba 10 amechaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Yanga Pacome Zouzoua. Sote tunaufahamu ubora Pacome Zouzoua ambao ameweza kuonyesha katika mechi ambazo Yanga wamecheza. Tumeona ubora wake dhidi ya Medeama, tumeona ubora wake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kwa Mkapa. Tumeuona ubora wa Pacome Zouzoua katika mechi ya Yanga dhidi Ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad. Kwa hiyo ubora wa mchezaji huyu unamfanya kuchaguliwa kama kiungo namba 10 katika ile orodha ya wachezaji ambao wameingia katika kikosi bora cha michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua makundi. Amecheza mechi 6 akifunga magoli 3 na kutoa assist 1. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine ameingia kama kiungo namba 10. Na tunakujuza tu Pacome Zouzoua ndiye mchezaji ambaye ameweza kutangazwa mchezaji bora katika wale wachezaji ambao wamecheza hatua ya makundi wote, basi mchezaji bora ni Pacome Zouzoua. Lakini winga namba 11 amechaguliwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Saido Ntibazonkiza. Sote tumeona ubora wa Saido Ntibazonkiza katika takwimu nyingi nyingi ambazo zinatolewa na baadhi ya site. Basi Saido Ntibazonkiza ndiye mchezaji ambaye anaongoza kwa kufanya vizuri katika mechi ambazo amecheza. Fahamu Saido Ntibazonkiza amecheza mechi 5, katika mechi 5 ambazo amecheza amehusika katika magoli 4 ya Simba kati ya magoli 9 ambayo ameshinda. Amefunga mabao 2 na kutoa assist 2. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ameweza kuchaguliwa kama winga namba 11 katika kikosi bora cha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi bora cha hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Usishangae kuto kumuona Aziz Ki, usishangae kuto kumuona Chama, kwa sababu watu wengi watakwenda kujiuliza kwa nini wachezaji hao wamekosekana, bali ni kutokana na performance ambazo zimeweza kuonyeshwa na wachezaji wengine. Na ukiangalia ni mwendelezo, unakuta mchezaji mwingine anakuonyesha leo mechi nzuri, mechi ijayo anakupa mechi mbaya. Kwa hiyo hii kwa mujibu wa CAF ni kwamba mwendelezo wa kile ambacho wachezaji wengi wamekifanya katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Nenda eneo la comment kwa upande wako kwa kikosi hiki, Simba kuingiza wachezaji wawili Mohamed Hussein na Saido Ntibazonkiza, Yanga kumuingiza Pacome Zouzoua na Ibrahim Abdullah Bacca. Wewe taarifa hizo umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.